Mchambuzi mahiri wa soka lakini pia ni mwanatakwimu huyu kutokea pale katika kituo cha habari cha Azam Media. Tunamzungumzia Ramadhani Mbwaduke, moja kati ya watu ambao of course wana ufanisi mkubwa na wana uwezo mkubwa wa ku analyze football ya kuchambua mpira kwa mawanda mapana, na hii leo amekuja na uchambuzi mahiri, uchambuzi jadidi wa kiungo huyu nyota mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans, namzungumzia Pacome Zouzoua, na huu ni ubora ambao yuko nao mchezaji huyo mara baada ya takwimu na tathmini ambazo amezifanya Ramadhani Mbwaduke. Moja kati ya kitu ambacho anakifanya Pacome na ni cha kipekee ni namna ambavyo yeye anaweza kurotate katika eneo zima la uwanja, na kitu ambacho pengine imekuwa ni silaha kubwa kwa Young Africans kwa hivi sasa, kwa maana ya kwamba popote pale ambapo utakuwa unamuona Pacome Zouzoua, basi hapo ni eneo hilo hilo ambao pia mpira ambapo ulipo, na popote ambapo pana mpira basi ni ndio sehemu sahihi ambayo wewe unaweza kumkuta na utamuona Pacome Zouzoua. Ubora wake ni namna ambavyo anatumika uwanjani akiwa kama ni multi player, kwa maana ni mchezaji ambaye of course hana namba maalum, yani yeye ni anafanya rotation, anazunguka takribani uwanja mzima. Hiki ni kitu ambacho pengine kwa ubora wake kinawachanganya makocha wengi, lakini pia wachezaji wengi ambao wamekuwa wakikutana nao, na inakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Pacome Zouzoua pindi ambapo anakuwa na mali, kwa maana ya mpira mguuni, kuweza kumnyang'anya au kuweza kumchukua, kuweza kuchukua mpira kutokana na ubora aliokuwa nao wa control na kudhibiti mpira, lakini pia uwezo wa pass, uwezo wake wa kupiga pasi umekuwa ni mkubwa sana, na kimsingi ni kwamba ana uwezo wa kupiga pasi ambazo ni accurate passes, pasi ambazo zinafika kwa mlengwa moja kwa moja bila hata pengine kupoteza pasi. Katika mipira 10 ya pasi ambazo pengine atakuwa anapiga, basi anaweza kukuofa mipira nane kufika kwa mhusika, kitu ambacho pia ni hatari na ni faida hasa kwa upande wa klabu ya Yanga. Na hapa tunazungumzia namna ambavyo of course combination yake yeye na Maxi Mpia Nzengeli ilipokuwa ilivyo kiki kama so ilivyo ilipa Young Africans katika mfumo ambao wanacheza kwa kutegemea viungo wengi washambuliaji eneo lile la mwisho kabisa la mpinzani, kitu ambacho pia kinaipa faida Young Africans kuscore magoli mengi katika mechi ambazo amekuwa akicheza. Na pasi na shaka hichi ndicho kitu ambacho pengine Ramazan Maduka anajaribu kutuambia jinsi ambavyo Young Africans wananufaika juu ya uwepo wa Pacome Zouzoua katika kikosi cha Young Africans. Na katika kitu ambacho pia amekikumbushia ni juu ya namna ambavyo mchezaji huyo alitambulishwa. Hakutambulishwa kuwa kama nyota ambao pengine ni wakubwa au wenye majina makubwa kiasi hicho kama ambavyo wachezaji wengine walitambulishwa na Young Africans, mfano Skudu Makudubela, lakini pia wachezaji wengine mfano wa Stephane Aziz Ki. Hapana, yalitambulishwa katika mfumo wa kawaida kabisa, na ikumbukwe ya kwamba mechi ya kwanza ambayo ilikuwa ni mechi ya of course Yanga Day, ile siku ya mwananchi pale Benjamin Mkapa, mchezaji huyo hakupata nafasi ya kucheza mechi hiyo, lakini pia watu waliamini katika uwezo wake, kwa maana walikuwa wanamuona akicheza pale ASEC Mimosas kwa uwezo mkubwa, lakini pia kwa ubora mkubwa sana ambao yuko nao mchezaji huyo, na hiki ambacho sasa hivi anakifanya ni katika muendelezo wa ubora ambao yuko nao Pacome Zouzoua, mmoja kati ya vijana ambao of course wanaopiga mwingi sana ndani ya klabu ya Yanga na amekuwa na impact kubwa katika kikosi cha mwanajeshi ama kamanda Angel Gamondi, huyu kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans na pasi na.